Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala azwajihi ummahatil mu'minin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil jam'i wad-din. Wa ba'du, al-hudur al-karim wal jam'u al-mubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, ikiwa tuendelea na tafsiri ya Suratul Mu'minun, tukiwa katika aya pili, walladhina hum fi salatihim khashi'un. Tulikomea katika nukta ya maulama wakituelezea nini maana ya walladhina hum fi salatihim khashi'un. Al-khashi'un au khashi'un, wakasema huwa tawadhu'un lillahi, huwa tawadhu'un lillahi wan-nadharu ila mawdi'i sujud fi salah, ni kunyenyekea, ni mu'min katika swala yake awe mnyenyekevu na atizame katika ile sehemu ambapo ana sujudu. Katika tafsiri hii, ahbabi fillah, maulama wakapambanua katika hali ya huyu mu'min katika swala yake, wapi atizame. Qalu alfuqaha fi hali qiyam, wakati akiwa amesimama, inda alqiyam, basi aangalie maudhi'u sujud, sehemu anaposujudu. Wa fi hali rukuu, wakati ana rukuu katika swala yake, atizame katika atraf ya vidole vyake vya mguu vya gumba, atizame hapo katika ncha ya vidole vyake vya gumba wakati ana rukuu. Wa fi hali tashahud, katika hali ya tashahud, huyu mu'min akiwa anaswali atizame katika kidole chake cha shahada wakati katika hali akiwa katika tashahud. Kwa hivyo wakapambanua ile sehemu ambayo huyu Muislamu au huyu mu'min afaa atizame. Tayib, walladhina hum fi salatihim khashi'un. Katika nukta ya pili kutafsiri nini maana ya hino sifa ya kwanza, sifa ya pili, kuwa waumini ni wale ambao katika swala yao hum khashi'un. Qalu, wakasema alkhushu sukunul jawarih, ni kule kutulia viungo vya huyu mu'min, vya huyu Muislam fi salatihi. Sukunul jawarih, sukunul a'dha fi salah, ni viungo vyako wakati unaswali viwe vimetulia, uwe una utulivu fi athnai salah, katika sala yako. Qala Amr ibn Dinar rahimahullahu ta'ala, al-khushu huwa husnul hay'a, ni kule kusimama mu'min katika swala yake katika hali iliyo nzuri, ni kuwa ametulia na ametulia viungo vyake, anatizama sehemu yake ya kusujudu ikiwa iko katika qiyam, anatizama katika vidole vyake akiwa katika rukuu, na anatizama katika kidole chake wakati wa shahada. Hali nzuri kabisa, ametulia. Tayib. Na mu'min atakapokuwa katika swala, ili asifike na sifa hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Walladhina hum fi salatihim khashi'un. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yataka kila mu'min na kila Muislamu akumbuke wakati akiwa katika sala aliposema, idha qama almusalli baina yaday rabbih fa innama qama yunaji rabbahu, atakaposimama mu'min katika swala yake akumbuke na ajue kuwa yunaji rabbahu, anamnong'oneza Mola wake, anazungumza na Mola wake katika swala. As-salatu hiya munajatun baina al-abdi wa rabbih, swala ni maongezi na ni manong'onezano baina ya mja na Mola wake. Kwa hivyo awe katika husnul hay'a, awe katika hali nzuri ya tawadhu na ya sukunu jawarih, ndio aingie katika sifa hii ya pili ya almu'minun walladhina hum fi salatihim khashi'un. Huyu mu'min atakapokosa sukun aljawarih, kinyume chake ni aliltifatu, ni kuangalia huku na huku na mwili kucheza na mwili kutotulia, kama vile hali ambavyo tunaona baadhi ya waumini katika swala zao wanaposwali wanakosa kuingia katika sifa hii ya waumini. Walidhalika suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil iltifat fi salah, Mtume aliulizwa kuhusu huyu mu'min katika swala yake anaangalia huku na huku. Faqala alayhi salatu wassalam, tilka ikhtilasun yahtalisuhu ash-shaytan min salati al-abd. Iltifat, kutizama huku na huku. Mtume akasema tilka ikhtilasun, huo ni wizi, sarika. Yahtalisuhu ash-shaytan, anaiba shaytan katika swala ya mja, katika swala ya mu'min. Allah anataka mu'min awe na khushu katika swala yake, lakini shaytan adu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, anakushawishi mpaka ndani ya swala ili usiwe na sukunul jawarih, ile usiwe na khushu. Kwa hivyo ukimwona Muislamu katika swala yake anaangalia huku na huku, huyu anachezewa na sheitani na anatoka katika sifa ya mu'min katika swala yake. Waqala ulama huna, maulama wakasema al-iltifatu fi salah kad yakun, kule kuangalia angalia katika swala, imma bil ain, huenda ikawa kwa macho. Utamwona Muislamu, na ino hali mnaiona katika swala zetu, unampata Muislamu anaswali lakini macho yake yanaangalia huku na huku, macho kila anaingia anamsindikiza na macho, huyu anaiba katika swala yake. Wakad yakunu al-iltifat, na huenda ikawa kuangalia bilwajh, kwa uso. Utampata Muislamu mu'min katika swala yake hatumii macho, anapeleka kichwa hasa, anaangalia kulia, anaangalia kushoto, nani ameingia sasa, atakwenda kukaa wapi? Na hiyo katika swala. Waliltifat kad yakun bilbadan, na huenda ikawa kutotulia ukawa kwa mwili. Fama alhukmu ala dhalik, maulama wakasema aliltifatu bilain, yule muislamu ambaye ataangalia kwa jicho au kwa macho, akifanya hivi katika swala yake, naqsul ajr, ujira wa swala yake unapungua kwa sababu amekosa khushu, na akikosa khushu ametoka katika sifa za waumini, walladhina hum fi salatihim khashi'un, wal iyadhu billah. Na iltifat Ikiwa kwa uso, akiangalia kulia na kushoto kwa uso, na huko amefunga swala katika swala, batalat as-salah ala al-jami' al-ulama wal-fuqaha. Akigeuza sura yake hana swala. Angalia uzito wa kutokuwa na khushu katika swala zetu na uzito wa kufocus katika swala zetu. Wewe unaongea na Allah na wewe uko busy na watu, unaangalia kulia na kushoto, batalat as-salah. Ama al-iltifatu bil badan, kugeuka na kutokuwa na utulivu kwa mwili. Ukigeuka na mwili wako katika swala, batalat as-salah, swala imevunjika, huna swala. Illa idha kana fi dharura, isipokuwa ugeuke na mwili wako anil qibla kama kuna dharura. Mathalan, dharura gani? Mathalan, unaswali katika swala ya Muislam, mathalan nyumbani au msikitini, na ukaona mtoto anacheza pembezoni mwako na kuna mnyama wa hatari, ima ni nyoka au anakwenda katika moto, kushika moto mathalan nyumbani, ikabidi wewe uwe na taharruk, ugeuke mwili wako ili umuokoe yule nani, yule mtoto asichomeke au asiumwe na yule mdudu mbaya, ima inge au ukageuka kwa dharura, hapo swala yako iko sahihi. Lakini ukigeuka tu amdan kidha, swala huna. Walladhina hum fi salatihim khashi'un. Tayib, ahbabi fillah, hadith alipokea Abu Dharr radhiyallahu anhu atueleza umuhimu wa kuwa na khushu. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi ma kana fi salatihi ma lam yaltafit. Mu'min na Muislam akiwa katika swala yake, Allah anamkabili, Allah anamtizama, kwa sababu swala ni maongezi baina ya mja na Mola wake. Allah anakutizama na uso wake, uso unaolingana na yeye. Ma lam yaltafit, kwa sharti huyu Muislamu asiangalie huku na huku, awe na khushu. Idha iltafata, atakapogeuka kwa macho au kwa kichwa au kwa uso au kwa mwili, a'rada Allahu anhu, Allah naye pia hamwangalii. Wewe ndugu yangu Muislamu, hatujampa Allah haki ya kumpa, ma qadarullah haqa qadrihi. Wewe ukiongea na mheshimiwa katika waheshimiwa wa duniani, bosi wako, mwanasiasa, almuhim sahibul jah, anakuongelesha wewe, unaangalia kando kweli? Unakuwa vipi hali yako? Unajua hapa kuna maslaha, huyu ni mzito fulani, hutaki hata kusumbuka wala kuangalia huku, unamwangalia yule mheshimiwa. Je, Allah, mbona swala zetu twaziswali hivi? Ndugu zangu Waislamu, tusiwe hivyo, ili tuingie katika aya hii, walladhina hum fi salatihim khashi'un. Aya inayofuata qala Allahu ta'ala, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Katika sifa ya waumini ni wale ambao katika mambo ya kipuzi mu'ridun, wanapuuza, wanajiweka mbali na mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga. Maulama wakasema allahu ala aqwali, neno lahu, ili wewe Muislamu na mu'min uingie katika hii sifa, jua maana ya lahu. Wakasema alqaulu alawwal, kauli ya kwanza lahu ni ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inayoingia katika upuuzi lahu. Ndio Allah akasema Katika masala na shirk, warujza fahjur, katika mambo ya kipuuzi, mambo ya kushirikina, Muislamu na mu'min unafaa uwe mbali na shirk. Maana ya laghu ya pili ni batil, ni mambo ya batil. Aqsul batil haq, qul jaa al haq wa zahaqa al batila innal batila kana zahuqa. Kwa hivyo batil, mambo yoyote ya batil, mambo ambayo si ya haki, wewe Muislamu wafaa uwe mbali nayo. Kauli ya tatu, maana ya laghu ni ma la faidata la, ni jambo lolote ambalo halikunufaishi wewe Muislamu. Wa athna Allahu ala almu'minin, na Allah jalla fi ula akawasifu waumini na sifa hii ya kujiweka mbali na upuzi sehemu tatu katika Qur'an. Sehemu ya kwanza katika hino aya, walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Katika sehemu ya pili, wa idha marru billaghwi marru kiraman walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Waumini wale ambao hawatoi ushuhuda wa uongo, wallahi kweli tena na ni muongo, nimeshuhudia na hajashuhudia. Zur, kosa kubwa hili. Na wakipita katika mambo ya kipuzi wanapita haraka haraka, wanapita kwa heshima. Aya tatu akasema wa idha sami'u laghwa a'rada an, wakisikia mambo ya kipuzi waumini a'rada an, wanapita haraka, hawataki kusikia mambo ya kipuzi. Walivyokuwa hivi waumini katika ulimwengu, hawataki mambo ya kipuzi, hawataki mambo ambayo hayana faida. Kafahumullahu yawm alqiyama, Allah akawalipa siku ya Kiyama janna, akasema la yasmauna fiha laghwan wala ta'thiman illa qila salaman salama. Huko janna walipoacha upuzi hapa janna vile vile Allah anasema huko la yasmauna fiha laghwan, hawasikii upuzi huko isipokuwa salama, amani, amani. La yasmauna fiha laghwan illa salaman wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Allahumma ij'alna minhum wa ma'ahum. Ahbabi fillah, tumalize katika sifa ya pili ya waumini. Hebu ndugu zangu Waislamu, tujipinde tuwe na hizi sifa za waumini, tukiwa nazo tutaingia janna. Ya kwanza ni khushu katika swala zetu, swala ya sunna, swala ya faradhi, uwe na khushu, uangalie sehemu unaswali, usiangalie huku na huko. Ya pili upuzi, kaa mbali na upuzi. Ahbabi fillah, hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.